Yaani wewe yani nakwambia umewekwa tumbo, mimi nikae nivumilie?
Mume wangu, hebu jaribu kunisikiliza basi mkeo.
Wewe achana na mimi, nakwambia achana na mimi.
Nakuomba basi mume wangu, hebu naomba unisikilize, nakuomba unisikilize.
Nini? Achana na mimi nakwambia. Achana na mimi kabisa yani.
Mume wangu, kule sio pa kwenda, sio pa kwenda kule mume wangu.
Ha? Yaani kule sio pa kwenda, yani wewe umewekwa tumbo na mwanaume mwenzangu hivi. Yaani kukaa mimi kwangu kule kutafuta maisha ya kwako na mimi. Mwaka mmoja narudi unakuta tumbo hivi kubwa. Umeshindwa kunivumilia?
Sawa, najua sasa hivi una haki zote za kunilaumu, lakini naomba unisikilize, nisikilize basi mke wako japo kidogo tu.
Ehe.
Kule tusiende mume wangu, tusiende, nakuomba.
Ha? Yaani tusiende kule, mwanaume mwenzangu kakuweka hivi afu mimi nikae nivumilie, nitakuwa mjinga kiasi gani? Kwanza naomba unisikilize vizuri. Na tena leo unisikilize, na hata majirani ikiwezekana hao wapangaji wenzako wanisikilize vizuri.
Sasa mpaka wasikie yanawahusu kwani?
Waache tu wasikie, tayari wameona tumbo hili tayari, si washajua umewekwa na mtu mwingine. Mimi nimeenda kule sio kutengeneza barabara, kwa taarifa yako. Mimi nimekaa mwaka mmoja China. Maazimisho ya Bruce Lee kila ikifika 40 yake mimi lazima niende kutia ubani kwa sababu mimi ndiyo master wake.
Wewe hapa.
Ehe, wewe unajua nini kirefu cha Bruce Lee? Maana yake ni Blues and Chalangas. Umenielewa eh? Kipindi hicho timu nawasifia. Oh, Lambo anamjegeja hadi aliyoko kwenye mifuko ya Lambo. Lambo mtoto mdogo, kipindi hicho mimi namfunza Bruce Lee. Lambo alikuwa kadogodogo hivi, ndio alikuwa anaongoza kushusha haja kubwa ya mafungu kama watoto wa kibongo hivi. Van Damme kipindi hicho makamasi anamshuka anafuta hivi kama Nike. Sisi ma mastering, mimi ni mastering of Mzamirins. Twende ukamuoneshe huyo bwana.
Sawa mume wangu, sio pazuri. Sawa unaniumiza, lakini kule mume wangu nakuomba tusiende.
Yaani mtoto kashajijenga kabisa, mtoto kajijenga kabisa, naona kichwa hichi.
Sio pazuri.
Ah, wewe twende huku wewe, twende pumbavu.
Leo kakipata. Yaani hapo bado utasema.
Ah, toka pale, toka pale. Pumbavu. Twende huku.
Tulia. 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 Tulia.
Ah, twende, hebu ongoza njia iko wapi? Wewe unaletea upumbavu mimi. Ongoza njia.
Tulia.
Oh. Ah, hebu twende, tumekosea njia. Rudi.
Wewe.
Eh.
Atulie wewe, unafanyaje? Tu. Tu. Tuli, tu, tu.
Tulia.
Tulia tu.
Tulia.
Tu hapo hapo.
Ah, baba.
Tulieni hivyo hivyo. Wepala, arudishe mkono hapo.
Ah, anajinyonga na tai yake shingoni.
Mambo gani? Watu gani hao? Mnaletea tu malaini. Sijazoea hayo mambo. Kama mtu kama mlenga rafiki yangu, mtu anakuwa kama hivi rafiki yangu.
Eh.
Unaoje mtu anakuwa kama hivi rafiki yangu?
Sawa sawa.
Niletee watu walioka kamaa. Unaliua jitu, unaona kabisa hapa nimeua jitu. Watu gani hawa?
Yaani.
Kakama kakama kakama.
Yaani
Mambo gani haya, mambo ya kifala haya?
ndo huyo eh.
Wa machete.
Anapiga machete.
Watu gani mnaletea rafiki? Nishakataa mara ngapi watu kama hawa? Mtu nimemkaba mijembe mara mbili kabla hajafa. Chukulia poa, chukulia poa.
Pause mimi. Hauna namba ya mama hapo nimpigie?
Sisi tunayo wewe.
Haina haja ya kumkafini, nimemaliza kila kitu. Yani kila kitu nimemaliza. Mimi sitaki watu kama yani leo mmeletea watu wote laini, watu saba wote leo, yani wote laini rafiki yangu yani. Nileteni watu ambao watanisumbua kidogo. Nipate tabu kidogo nione kabisa leo bwana leo hata kama na watu 120 sawa, lakini nipate wale watu ambao wako nganganga.
Mimi najuta kwa umenileta huku wewe.
Wewe dakika 10 tu naua watu saba kama hawa rafiki yangu. Leo tu ni watu saba.
Hiyo mimba si yangu hiyo tu. Wewe kubali yangu.
Nataka wale watu kwa siku ni watu 12, lakini sio design. Ah, mimi sasa nikaua 100 kwa siku hawa.
Hauna simu ya mama. Namba.
Sasa unasemaje huyu tumchemshe, tumnywe supu ama nimfikie hapa nilipo?
Wanataka kumla. Wanataka kumla.
Ah, tumchemshe kama jana.
Jana pia kala mtu pia jana eti.
Tunamchemsha. Alafu njaa ilikuwa ishaanza kuniuma, yani muongea pointi hapo. Lakini sasa huyu filigisi za kwangu. Filigisi za babu, Filigisi zangu mimi ndo nimemuua. Wewe utakula ashua.
Wewe anamlashua, eti anamlashua huyu. Anamlashua kiu.
Ashua ndo za kwako filigisi na maini vya kwangu. Sasa umeona sasa? Huyu chukua nani sufuria la jana hilo kubwa. Lina susu kwani wewe ndaza tunakula na tunaishi nayo na fresh. Wewe ndaza uli mwanangu wewe.
Mimi napenda kusali.
Anayependa kusali sana na kulialia, si ndio?
Ah.
Anayependa kusali si ndo mtu anayo?
Huyu anataka kunilashua huyu.
Lakini mume wangu.
Kelele kenge wewe.
Basi changamka basi.
Umeniponza mimi.
Sasa nyinyi nimemwambia msimtoe kolomelo huyo mtu, mnamtoa kolomelo rafiki yangu da. Huyo mtakuwa mbalalue kweli. Fuvu likae huku jingine likae huku balaluani. Usawa huu ni cha kuelekezwa, panga ukilipitisha pitisha moja kwa moja mpaka chini utumbo umwagike. Shughuli unamaliza kolomelo, haya dili imeharibika hiyo.
Se. Yaani.
Haya, njoo na ile sufuria la jana kubwa hilo. Tutasuuza, tutapikia hilo. Wewe ndaza tunakula, ndaza wewe uli. Auli ndaza wewe.
Nangula.
Ndaza tunakula fresh kila.
Nangula.
Ndaza tunakula. Ndaza tunakula. Tunakula ndaza unasema?
Nangula. Nangula.
Baridi baridi. Chap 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 chap.
Kwa mara ya kwanza ndo nakaangwa mimi ya Mungu.
Haya haya.
Umeniponza. Salama lakini kaka.
Mbona show?
Ah, hapana, tulikuwa sawa, asante babangu.
Tulia. Unataka nini hapa?
Ah, mimi kwanza nikuamkie shikamoo. Tumekuja hapa kwa heshima na taazima. Huyu unayemwona hapa mwenye tumbo huyu ni mimi ni kaka yake, huyu ni dada yangu.
Kwa hiyo wewe kama wewe kakake.
Kilele kenge wewe.
Kwa hiyo kama wewe kakake ulikuwa unataka mimba kama dada yako na upewe au?
Ah, mimi ujauzito taiari nishapewaga.
Sawa, mume wangu.
Kelele
Ah, ndio maana mama
pige kofi. Mimi nilishapewa mimba tayari.
hapo ni mjamzito. Ah, ndio mama vaga nguo kubwa.
Kubwa ndio.
Isiwabane.
Mume wangu.
Wewe kelele. Pia mfuti mimi.
Acha kelele. Hapa kwa baba paroko.
Sawa.
Hapa hospitali mimi dokta, mgonjwa amelala.
Naam.
Au naona unaumwa unataka kulala.
Ah, mimi na afya, Sawa.
Una akaa kimya. Unaongea taratibu kama mwali. Ehe.
Kwa hiyo sasa huyu alinielekeza kuna mwenzake amempa ujauzito ndo akanileta hapa. Yaani wewe huu ni ujauzito wako. Na mimi kwa heshima nikataka tu nije kukuuliza kama una kiwanja au ushajenga tayari au bado.
Kwa wewe dalali au vipi? Mbona sikuelewi masuala ya kiwanja?
Ah, kama mimi nilivyojitambulisha mimi kama ni dada mtu, eti dada mtu kaka mtu. Kwa hiyo nilimleta huyu ili mradi tu wewe shemeji yangu bwana, utafute kiwanja, mimi nikujengeni nyumba ili mtoto atakapojifungua asipate tabu ya nyumba za kupanga.
Ah, kwa nataka kujenga au sio?
Nataka kujenga.
Baridi. Kama hivyo baridi. Kwa hiyo umekuja
Naam. Weke na fala nini?
mbona sielewi?
Ah, huyu hapa.
We Fatuma tu na kila kitu. We Fatuma sio Fatuma.
Ah, Fatuma zamani na
We Fatuma tena Adija Mwantumu we.
sawa. Ndiyo mimi Adija wanakataa. Mimi Mzuchu si mwanangu. Mimi si Khadija Kopa. We kelele wewe, unaimba taarabu wewe mimi. Ndiyo babangu.
Acha kuchukulia poa we.
Naelewa kabisa.
Tutakukanda sasa hivi.
Kweli kabisa. Mimi na heshima tu basi tu. Na heshima
Chuchuma chini, chuchuma chini. Nyanyuka juu. Akae hewani.
Sasa nitakaje baba?
Kaa hewani.
Sasa wewe ni bebe.
Atulie hivyo hivyo.
Sawa.
Unaondoka.
Mimi
Unaondoka, alafu fanya kaje kuniona.
Sawa baba.
Sawa eh? Unaijenga hiyo nyumba, fanya kaje kuniona.
Sawa sawa kabisa.
Atoka.
Sawa, twende.
Toka.
Twende.
Wewe.
Sasa mbona nizuia wewe? Mtu kasema tuondoke kaka, huyu mwema kabisa, mtu anasali huyu.
Hiyo simu hiyo.
Simu naye kwani hujanikumbusha? Nilimwambia huyu mwenzako huko tukionana naye kama hana mawasiliano au kama ana nyingine hii awe na simu mbili ili tuwe mnawasiliana.
Sio hivyo bana.
Wewe kelele. Kelele nitakunasa ni mabaga.
Nachukulia poa. Tambo la kwenda ili hapa ili machiziboti tunaishi nalo na fresh.
Ndio. Nzuri sana hiyo. Na touch.
Ya fresh.
Na touch. Na pia nataka nikupe namba ya asili kwa sababu pia kuna hela humu nimezihifadhi.
Muhimu. Nikitaka kwenda kwenye mawakala kutoa hayo mazingira naandikaje?
Hapo naandika 00 ziwe 4.
004.
Unachukua hela kama zako kabisa.
Ah, hapo fresh. Nyie ndo mashemeji tunawataka.
Asante sana.
Haya, makofi na vigelegele.
Kwa sauti pana. Apungie ndugu na jamaa mkono.
Wakwe. Usiniongeleshe mimi kwenye adhabu. Twende. Alafu baba, kingine kama sijasahau, huyu mtoto sasa mdogo wangu huyu kujifungua atajifungulia kwako au kwangu?
Nisikilize.
Ndio.
Siku zote mamdogo kama nyinyi, madada, mashangazi.
Tuna umuhimu sana.
Ehe.
Ndio.
Mwanamke akipata ujauzito anaenda nyumbani kwa mama zake, madada zake kama nyinyi, akishajifungua kwa mchizi boti anakuja mtoto.
Mtoto.
Anakuja nini? Kwa hiyo unaenda kumwangalia mpaka anajifungua.
Mtoto. Sasa sisi wenyewe kama mimi mama si nishajifungua najua jinsi gani ya uchungu wa kulea.
Wewe ni Khadija Kopa na kila kitu. Uongo uongo.
Ah, sana tu.
Wapungie makofi na vigelegele. Haya.
Tena ajabu ni ananiminya wewe wakati mimi nataka nijishangilie kwa pungia watu.
Hapa naondoka na goma la Zuchu. Lile hani.
Okay, sawa.
Sawa eh? Si umeniona hani au hujaniona?
Ndio. Nimekuona ani.
Haya, unaondoka kunaimba chap chap chap. Changamka.
Ani! Ani! Yege simu yangu wewe simu bwana.
Ondoka pale.
Asante sana.
Nachukulia poa, nategelizi. Tutakubeba sisi tu. Tutakutafuna hata na wewe mwenyewe afu fresh.